Pia zilikuwa zinaadhimishwa tena siku ya leo, ambapo sherehe za maadhimisho ya siku ya utamaduni zilipamba moto katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma, kaunti ya Turkana, huku wakazi wakitumbuizwa kwa ngoma na densi za kuadhimisha siku hiyo ambayo husherekewa kila mwaka tarehe 10 mwezi wa Oktoba. Sherehe hizo ziliandaliwa na shirika la wakimbizi ulimwenguni UNHCR na UNESCO ili kuangazia tamaduni za kijamii. Awali siku hii iliitwa Moi Day kabla ya kubadilishwa jina na kuitwa Sikukuu ya Utamaduni. Moses Okech ameweza kuvalia njuga taarifa hiyo.
Ni sauti inayoashiria mwanzo wa sherehe za kitamaduni hapa. Wasanii wamejihami kwa magwanda ya kunengua densi ili kuidhinisha siku hii yenye tajriba ya juu kwa jamii zao. Kuanzia wadogo, akina mama na vijana, safari ni moja. Taifa likisherehekea siku ya utamaduni, wakimbizi katika kambi ya Kakuma kwenye kaunti ya Turkana wamesherehekea siku hii muhimu kwa njia ya nyimbo na densi za kitamaduni.
Sherehe ya leo masaidizi kwa sababu anaonyesha wala wadogo ajue maculture yao, angalia culture bila ilikuwa nianza nayo mpaka sasa hii.
Siku ya leo ilikuwa siku muhimu kukutanisha Wanaafrika wote ili tujue umuhimu wa culture ya Wanaafrika.
Shirika la wakimbizi ulimwenguni UNHCR na UNESCO liliandaa sherehe hizi ili kuleta wenyeji wa Turkana na wakimbizi pamoja na kuvutia mila, desturi na tamaduni za jamii.
Tukaona ni vizuri tuunde hiyo kikundi kusudi wale watu wametoka na mila nyumbani wakuwe na desturi za kuzifanya hapa ndani ya kambi, na haswa kulenga kufundisha jamii yetu ya Wakongomani, watoto wetu ambao wanazaliwa hapa.
Wakimbizi hao ambao wameishi kwenye kambi ya Kakuma kwa muda wa miaka 30 sasa wamefurahia siku hii wakisema ni fursa ya kujumuika pamoja na wenyeji na wananchi kutoka mataifa mengine na kujionea wazi tamaduni zao.
Kama mimi Mkongomani naweza kuonesha culture ya kwetu ama tamaduni za kwetu. Wenzetu Warundi wataonesha culture ya kwao ama tamaduni ya kwao.
Aidha, siku hii muhimu imechangia kuwepo kwa amani baina za jamii zinazoishi kambini na wenyeji, huku wengine wakipata nafasi ya biashara.
Tunatengeneza bracelet na tunatengeneza baskets na tunashona mabag.
Kando na Turkana, kaunti nyingine zimesalia tulivu kwa sherehe hizi za kitamaduni, huku Wakenya wengi wakiwa na sintofahamu ya sherehe hizi. Moses Okech, LookUpTV.